Sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhila na neema kutujalia kukutana hapa siku ya leo, siku ya Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pili, kumpelekea ziada za heri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu wa umma huu ambao yeye ndio ametusababishia leo kurudi na neema ya Uislamu kwa juhudi zake alizozifanya. Kuja na jambo langu dogo, lakini limetanguliwa na salamu kama mlivyoambiwa kwamba wazee nimekuja kukusalimieni, tunajuana na siku nyingi nakuja kuswali msikiti wako huu, lakini ujio rasmi kama mkuu wa wilaya kuja hapa ndio leo siku ya mwanzo. Kwa hiyo nimekuja hapa kuonana na wenzangu, kusalimiana na wenzangu. Naitwa Mheshimiwa Ambo Lubanga, mkuu wa wilaya Magharibi B, lakini leo nimekuja na jambo moja tu kwa wenzetu hawa wa Mbweni hapa Mazizini na Kiembe Samaki kwa ujumla wake. Kuna vitu tumeviona au vimetumwa au vimerushwa au vimetrend kwenye mitandao huko, na ni kweli kadhia nzima ya uhalifu, mambo ya pombe pamoja na mabodaboda wakorofi sana ambayo sasa imewatawala kwenye eneo lenu mpaka masikitiko yamekuja juu, kwa sababu mnakuwa mnasikitika lakini ndani ndani, lakini kadhia kile inapokuja juu, basi mioyo na nafsi za watu hazikubali, lazima watu watasema na sauti zitakuja juu. Kwa hiyo wenzetu, juzi mmepaza sauti zenu. Sasa sisi tuna jukumu kubwa sana la ulinzi na usalama na kuhakikisha jamii yetu inaishi kwenye amani na mnatulia na shughuli zinaendelea na maisha yanakwenda mbele. Wengine wanazaliwa, wengine wanaishi, wengine wanakufa na maisha yanasonga mbele, umri unataradadi. Tukiwa tuna jukumu hilo la ulinzi na usalama, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ninayeongoza. Tumelipokea lalamiko lenu na tumejaribu kuwatuma wenzetu kule Desa na kuperuzi, lakini mna watu mnakaa nao, kikiwemo mwenyekiti mwenzangu wa shehia ambaye ni sheha na amethibitisha baadhi ya mambo. Kweli suala la ulevi limetaradadi kwa sababu ya mabaya yaliyowazunguka, lakini suala la bodaboda na upakuaji limechukua nafasi kwa sababu kweli mabodaboda yapo na vijiwe vyao vipo, lakini hao vijana wakorofi ambao wamejikusanya kwenye vimaskani maskani vyao ambao wao wanatoa formula kwa wizi na wahalifu wakubwa. Sasa kwa sababu nimeyapokea na mimi ndio mwenye jukumu hilo, nilisema nije kwanza kukupeni pole wenzangu kwa haya mambo ambayo yamewafika, lakini kupanga formula ya pamoja ili haya mambo sasa yapungue au yaondoke kabisa kwenye eneo letu. Basi jambo la mwanzo, ninyi ndio mnaishi kwenye jambo hili, kwenye kadhia hii, na nyinyi ndio yanayowajibika. Sasa nyinyi ndio mwe mstari wa mbele kusaidia vyombo vya ulinzi na usalama, hasa hasa jeshi la polisi, kwa kuwatanabahisha ambao mnawajua fulani na fulani ndiye anayesababisha, lakini fulani na fulani anapita njia, fulani na fulani ndiye anayetoa, fulani na fulani simjui, lakini mgeni kwenye eneo langu, kuna mtu namtilia mashaka. Hao wote mtuletee kwa utaratibu mtakaojua wenyewe. Mnaweza kupeleka kwa sheha kimya kimya kwa siri, lakini mnaweza kupeleka kwa wajumbe wake sheria, lakini mnaweza kupeleka kwenye kituo chetu cha polisi Mazizini kwa taratibu ambao mnajua wenyewe, ili sisi tuandae taratibu mzima wa kuweza kuwafikia zaidi. Tutawafikia, lakini tunaanza na juhudi zetu sisi wenyewe ambao nyinyi ndio mnaibua matatizo, kwa sababu ndio mnayoyaishi na ndio mnayoyaona. Hilo moja. Lakini la pili, wenzetu wa mabaa na mengine yametajwa kabisa kwa majina, nayo ni kadhia, na mmeeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunayo bodi ya ushauri wa vileo. Tumejaribu kuwatuma na tumekaa nao na imefanyika ziara, lakini ile rasimu mliyosema mtaiandika na kuonyesha majina ya mahudhurio, ile ndio itakayoonyesha ukubwa wa tatizo na kwa vipi nyinyi mmelikataa hili jambo. Inawezekana baa ilikuwepo mwanzo kabla ya nyinyi, lakini kwa sababu si jambo la kijamii na nyinyi mmekuja jamii kuishi, linawakwaza.
Walevi wanapolewa wanawasumbua watoto wenu, hawana amani. Hamuishi mitaani, barazani, mkakaa kwa matusi na uso wa kumkataa, hata kama yeye alikuja mwanzo, hata kama yeye ana kibali, hata kama yeye analipa kodi. Kwa hiyo rasimu yenu sasa ndio itakayotupa sisi njia, tujitahidi tuisukume ili mapema tukamilishe yale mambo, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Lakini la mwisho sasa, kuwatanabahisha hawa watoto wetu sasa, kuwapa elimu, kukaa nao kitako, kuzungumza nao, kuwatanabahisha haya mambo mabaya, na walioasi kuambia kwamba mkono wa serikali utawafikia. Haiwezekani kama wao ndio wawe washindi, wanakwapua, wanakaba, wanatoa visu, wanateguka kwenye manyumba yenu, ikawa wao siku zote wako salama. Wapeni salamu za serikali, wapeni salamu za kamati ya ulinzi na usalama kwamba jambo lenu linajulikana. Sasa halafu muda utawafikia, sasa halafu yatakurudieni, sasa halafu yatawadhuru na nyinyi. Hatutaki wazee sasa tena mje mlalamike, hatutaki wazee tena mje mseme, muje mupaze sauti zenu, mnaonewa, ulinzi umetaradadi, hatuna amani. Ndio mliosema haya. Sasa bado muda tunao wa siku tatu nne hapa kuwatanabahisha na kuwaelekeza warudi kwenye maadili, na ikiwezekana wajisalimishe wenyewe wao kwamba sisi kweli tumehusika na sasa tumetubu na sasa ni vijana raia wema. Sisi tutawaandika kwenye magrupu yetu, tutawapa na mashati na tutawawekea watu wa kuona mabadiliko ya tabia zao. Hizi ndio salamu za mkuu wa wilaya kwenu, mueleze wenzetu huko, na nyinyi ndio mwe mabalozi. Na sasa halafu sisi tutawafikia na kuona kadhia inaondoka na mitaa yenu inarudi kwa salama kama mila na utamaduni wetu hapo mwanzo. Wala afwa minkum, naomba niwashukuru sana, tumepoteza muda wenu dakika mbili tatu, lakini tustahamiliane, ndio tunafanya kazi ya kujenga jamii yetu, na jamii yetu ndio tutakwenda nayo, kwa sababu waliokuwa wema daima zote wataokoka, na ukitaka mazuri binadamu lazima ujitahidi. Niwashukuru sana, wala afwa minkum.
Muda ametumia muda wetu sasa, kuupoteza ni muda kuutumia katika mambo ambayo hayana maana, lakini katika mambo yenye maana ni moja hii ni suala hili ambalo liko mtaani hapa. Kwa hiyo kama tulivyosikia mheshimiwa kwamba mahudhurio yetu ya pale tukaandika majina yetu na kutia saini zetu ndio yatakayoweza kupushi na kutia nguvu ili suala letu tukaweza kufika tukafikia mafanikio ya kuondosha uovu huu unaoendelea.